Kwa majina naitwa Idi Jafari Changara ambaye ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Nyarusuria. Hii taarifa ya tukio hili mimi nimeipata saa 10, nimepigiwa simu na mwananchi kwamba mwenyekiti, kuna tukio la moto kwenye nyumba ya ndugu Rocha hapa unawaka sana. Ikabidi nikimbie kuja mpaka hapa, nikakuta wananchi tayari wameshafika kidogo, ndo fire naye ikafika, tukawa tunaendelea kuzima moto.
Kituta Gabaseki Malima ni mkazi wa hapa Nyarusuria. Tukio limetushtusha sana na limetuumiza sana wana Nyarusuria wote, kwa sababu ilikuwa usiku wa manane, tumeshtuliwa tu ghafla usingizini kwamba nyumba inaungua. Basi baada ya kusikia yowe, watu wanapiga yowe, ndio tukakimbia kuja kushuhudia hili tukio, tukifikiria labda jirani aliyetokewa na tukio la moto inawezekana labda yuko nje, tukamtafuta hatukuweza kumuona. Basi katika kutomuona tukajua yumo ndani, lakini baadaye zimamoto limekuja limezima moto, limejitahidi kwa kweli, wamejitahidi sana.
Naitwa Lea Charles Obunde. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Nyarusuria. Mara nyingi marehemu Rochi amekuwa akiripoti TANESCO kwamba nyumba yake ina shoti. Wanakuja saa zingine wanasema wamesahau spana. Kuna duka liko hapa jirani, saa zingine wanaenda kusema tunaomba pisipisi, mara sisi tunaomba nini? Sasa hivyo vitu kweli ni vya kuja kuomba kwa jirani. Wao kama mafundi inatakiwa wanakuja wamekamilika. Walikuwa wanajua kabisa huu mji una shida ya shoti ya umeme. Na sio mara ya kwanza, mpaka marehemu anakata roho, mpaka jana umeme ulikuwa hauwaki ndani ya nyumba yake. Yaani tunashangaa sasa usiku tunaamshwa saa 9 kwamba mji unaungua. Ni kwamba shoti imeanzia labda kwenye nguzo, hatuwezi kujua. Mpaka wao wenyewe wamekuja hiyo saa 11 baada ya kuwa tumepiga simu zao sana wakawa wapokei. Mpaka mapolisi wenyewe wakawafuata kuwaambia jamani, zimeni kule Nyarusuria kuna shoti ya umeme. Wamekuja wanapanda nguzo, wanasema kwamba hiyo nguzo yao sio imara. Wakaenda kupanda ile ya jirani pale. Ndo wakaenda kupanda hapo ndo wakajua kuzima. Kwa hiyo shida yetu sisi TANESCO pia wajue namna ya kutusaidia wananchi huku tunapokuwa tunapeleka shida zetu, wawe wepesi kutusikiliza.
Naitwa Mrakibu Mwandamizi Augustine Magere, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Ndugu wananchi, mnamo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2026 siku ya Jumatatu majira ya saa 10 usiku nilipokea taarifa ya wito wa moto katika mtaa wa Nyarusuria kata ya Rwamlimi wilaya ya Musoma. Na moto huo, baada ya kupokea taarifa hiyo, kikosi cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa weledi kikafika kwa wakati, kikaanza kukabiliana na tukio hilo la kuzima moto. Nyumba inakadiriwa ilikuwa na vyumba vinane, lakini ni sehemu mbili ambazo upande mmoja alikuwa anakaa wapangaji na upande mwingine pia alikuwa anakaa wapangaji. Katika vyumba vilivyoteketea vyote ni vyumba vinne na vinne vimeweza kuokolewa. Sambamba na hilo, kumetokea madhara ya vifo ambako kumetokea vifo vya watu watatu ambaye ni baba mwenye nyumba ambaye alitambulika kwa jina la Loch Shabani Mkole miaka 39, ni kabila lake ni Mkwele. Yeye ni meneja wa ubora wa maji mkoa wa Mara. Lakini kifo cha pili imetambulika mama ambaye ni mke wake Mariam George Msigwa, yeye anakadiriwa kuwa na miaka 34, kabila lake ni Mbena. Lakini kifo cha tatu ni mtoto anatambulika kwa jina la Loch Mkole ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 4, ni mtoto wa kiume. Na chanzo cha moto bado uchunguzi unaendelea, lakini taarifa tu zilichelewa kufika katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo tutakapokuwa tumegundua chanzo cha moto tutawajulisheni. Nitoe rai na pole kwamba wakati inapokuwa imetokea majanga kama haya, tunahitaji wananchi wapige namba ya dharura ambayo ni 114. Lakini tunawashukuru wananchi wa eneo hili, wamekuwa bega kwa bega kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na vikosi vingine ambavyo ni Jeshi la Polisi, TANESCO na wadau wengine wa mamlaka ya maji, tumeweza kudhibiti moto huu usiweze kuendelea sehemu nyingine. Lakini kumetokea vifo ambao tunatoa pole kwa familia hii na kwa wanamsoma wote. Asanteni.
Watu watatu wa familia moja, maana ya mume, mke pamoja na mtoto wa miaka 4 wamepoteza maisha. Sisi kama serikali ya wilaya tumepokea jambo hili kwa mshtuko, tumepokea jambo hili kwa masikitiko makubwa, lakini jambo hili limetokea linatukumbusha pia, nami niendelee kutoa rai kwa wanamsoma wote Kuendelea kuwa makini katika hali zote, lakini kubwa vyombo vya dola hususan jeshi la zimamoto na vyombo vingine kwa umoja na kwa ushirikiano wanaendelea kufanyia kazi, hasa kubaini chanzo hasa ni nini, na baada ya hapo manake tutaendelea kutoa wito, lakini baada ya kupata chanzo manake itatupa pia dira na mwelekeo wa nini hasa tunachoweza kukifanya kwa pamoja.
Nikupe pole kwa serikali yako kwa janga ambalo limetokea kwa mtumishi wetu wa sekta ya maji pamoja na familia yake. Kwa kweli ni janga ambalo ni kubwa sana la kuunguliwa moto na yeye kupoteza maisha. Hakika hii ni loss kubwa kwa mkoa wako, lakini kwa sekta ya maji. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Juma Aweso, na wapeni pole wote.